Tatu.
Bwana Jabiri, mambo vipi?
Fresh brother, habari za leo?
Safi bwana, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Watani wanakuja kwa kasi bwana.
Watani wanakuja lakini kidogo wanapokuja wanaonekana wanakuja kwa njia ya kuchoka choka.
Eh?
Wanakuja kwa njia ya kuchoka choka.
Wanakuja kwa njia kutoka pointi moja tu moja.
Pointi moja ndio, lakini wanavyocheza angalia. Sababu ukiangalia anavyocheza Chama, anavyocheza Musonda, Azizi, unaona kabisa kwamba hapa ile harufu ya shisha haijaisha.
Eh?
Sioni kama harufu ya shisha imeisha, bado ipo.
Hujaridhishwa na performance yao leo?
Yaani sio kuridhishwa tu. Na mimi napenda waendelee hivi hivi.
Unapenda?
Waendelee hivi hivi, kucheza hivi hivi kwa sababu najua wanavyocheza hivi hivi wakutana na timu ambayo imeamua kupambana, hawapati matokeo Yanga. Lakini kusema ule kweli kwa leo nimpongeze tu mwamuzi. Kajitahidi kuizuia Yanga isiende kuaibika zaidi baada ya kutoa goli la kwanza ambao ni offside clear, yani ni offside kweli kweli, lakini mwamuzi kaamua kwenda na kuliita kati ili Yanga angalau rudi mchezoni. Sababu bila hili goli na bila hii mechi kucheza kushinda, mimi nadhani aliyokuwa anasubiriwa kuondoka ni mzee wetu au ni rais wetu wa klabu, si ndio manake, ambao wanamuita nani, wanamuita mzee nani? Mzee Saidi Engineer. Umeona? Engineer Alice ambao mimi namuita mzee. Hapo pia na Ally Kamwe alikuwa anaondoka kama mechi asingeshinda, kwa sababu katika watu ambao wameichafua Yanga, wanaiharibu Yanga ni hao watu wawili. Na nyepesi ambazo nimezipata inaonekana kabisa kwamba wanachama wa Yanga walikuwa wanasubiria tu leo Yanga afungwe basi engineer aiachie timu.
Licha yote mema ambayo amefanya ndani ya klabu
Yaani mema watu wa Yanga huangaliagi hivyo, ndio maana katika nembo ya Yanga kuna ngumi. Kwani Yanga wanapiga na ngumi? Kwa nini ngumi? Kwa sababu gani? Ukiwazodoa ukitosha wanakupiga ngumi. Hata hapo unavyoniona mimi Jabiri, ukikutana na watu wa Yanga ukiwazodoa wanatangaza ngumi kwa sababu nembo yao ina ngumi. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba Yanga leo angepotea. Engineer Hersi kwa heri, Ally Kamwe kwa heri. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanayanga wote hawajafurahia jinsi Yanga alivyocheza na jinsi alivyoshinda.
Wanayanga hawajafurahia na licha ya kupata ushindi Jabiri.
Si umeona uwanjani hawashangilii, wameona hata kwenye mabanda umizo wamekaa hawajashangilii. Sasa ni wenzetu tunawajua. Yanga huwa ikifanya vizuri na ikicheza mpira mkubwa, wanaanza kushangilia na kuimba nyimbo yao ile ile. Lakini ukiona leo nyimbo hakuna na ushindi wameona kabisa kwamba mwamuzi ndio kahusika kwa asilimia nyingi, kwa sababu goli la kwanza ni offside kabisa. Kwa hiyo Yanga Afrika tuwaache waendelee, lakini mimi nina imani kwa asilimia 90 kila bingwa hawaingii robo finali hawafiki. Hawaingii kabisa kwa jinsi inavyocheza.
Licha ya ushindi wa leo na performance ya siku hii ya leo.
Ya hawaingii. Hawaendi kabisa kwa sababu nakwambia kwa kocha yenyewe anaitwa Side Boy yule.
Ramovic anakuja, Ramovic.
Uende ukamfunga, utamfunga nani mechi ya kimataifa? Side Boy.
Sile boy.
Ya kocha wa Yanga.
Si Ramovic.
Hiyo ndio jina ambalo analo Side Boy. Sema watu wa Yanga wanalibadilisha ili kuonekana kwamba ni kocha mkubwa, lakini kocha yule ni kocha ambaye katika mechi 9 ameshinda moja ya leo. Sababu toka anafika Tanzania hapa amecheza mechi 6. Umeelewa? Ila aliyofungwa ya 8. Umeona? Na hiyo aliyoshinda leo ni ya 9. Kwa hiyo mechi 9 akashinda moja. Sasa ni kocha kweli huyo?
6.
Ya.
Mechi 6 South Africa.
Mechi ya ambazo amecheza akiwa ya jumla 8.
Bongo kacheza mechi 2. Mechi 8.
Kwa hiyo mechi 8 kashinda moja. Bado takwimu sio nzuri Azim Baby. Na ukiangalia hata yule jinsi anavyoiga, kwa sababu huwezi ukawa kocha ambao umekuja kwenye klabu kama ile ya Yanga unaenda kuvaa suti. Yule itakiwa aendelee kuvaa jezi za Yanga tu vile vile. Sababu hana CV yoyote. Sasa anakuja kumuiga kocha wa Simba anavyovaa naye anavaa suti uwanjani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Yanga Afrika hawavipendi wenyewe na washabiki. Washabiki tunakaa nao wanazungumza jinsi Yanga kocha wao anavyovaa, hawa enjoy. Lakini yote kwa yote tuseme Yanga Afrika leo amepata matokeo ambao matokeo hayo mimi nasema goli la kwanza ni offside kabisa. Lakini pia kuna watu wanawapongeza Yanga kwa kushinda. Mimi binafsi siwapongezi kabisa.
Kwa nini?
Performance sio ile ambayo tunaitarajia watu wa mpira Yanga wacheze hadi niwapongeze. Sasa mimi nampongeza mwalimu tu ambaye ameenda kuiga kuvaa suti, kaenda kumuiga kocha Simba. Hicho ndio nampongeza. Sababu anaonekana sasa ana utofauti na makocha wengine wa Kitanzania. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mimi binafsi sivifanyaje, sivioni. Yeah.
Bwana Dube, Prince Mpumelelo Dube bwana. Mechi nyingine hajafunga bwana.
Na yule sio Dube. Watu wa Yanga wameenda kumfunga kamba wenyewe. Kwa sababu washabiki wa Yanga juzi wameingia uwanjani wakiwa wamefungwa kamba eti tunafungua Dube. Kumbe ndio ameenda kumfunga. Afungi tena mpaka anaondoka Tanzania.
Sasa walifungua?
Kufungua kule sio kwa kufungua kwa wema, wamefungua akiwa na kinyongo. Dube afunguliwi vile. Kama waamini wamfuate Mzee Magoma. Yaani Dube mpaka afunguliwe na Mzee Magoma ndio anaweza akafunga goli. Sio anafunguliwa na washabiki kamba. Ni ngumu. Kwa hiyo Mzee Magoma ndio mwenye password ya Dube. Na ndio maana mwenyewe amekwambia Yanga anaweza akafungwa sio chini ya goli mechi 5 mpaka waje kwangu. Na wamefungwa 3, Wameshinda moja na mara bado mbili. Sasa kabla hawajafungwa nyingine, waende kwa mzee Magoma ili akamfungue Dube. Dube ndio ana kamba ambaye amefungwa na mzee Magoma.
Wayamalize mapema.
Wayamalize mapema ili mambo yao yaende sawa. Bila hivyo wataendelea kuaibika, kwa sababu hebu angalia Yanga jinsi ilivyoshuka. Yaani kutoka juu unashuka moja kwa moja chini hadi unagusa chini. Maana ushukaji ule ni wa kwenda kushuka kwa kiwango na jinsi gani pia Kafu hawapendagi timu ikishuka vile. Kwa hiyo inawezekana Yanga safari hii pointi zote zikakomba ambazo anazo za kimataifa. Kwa hiyo tuwaache wacheze na tuwaache tuende nao, lakini na imani mbeleni huko Yanga ataendelea kupoteza mechi na kwa asilimia nyingi. Na mimi huwa ndio ninachofurahi kama Jabiri, Yanga akipoteza mechi, kwa sababu sio timu ya mpira wa miguu, ni timu ya uhuru. Kwa hiyo kama inapoteza mechi inarudi kwenye asili yake ile ile ambayo sio ya kucheza mpira wa miguu. Yeah.
Bwana Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anatoa assist leo.
Asema Chiba Chama. Yeah, si umeona anavyotembea?
Si Clatous Chota Chama?
Yeah, yule ni mimi binafsi namuita Chiba Chama kwa sababu anavyotembea kama ananesa.
Kwa nini?
Kwa hiyo simuoni kama ni muhimili sahihi kwenye mpira wa miguu. Ni nyongeza tu ambaye imekuja pale kama vile unavyoona atokea sababu aingie aonyeshe kama vile ambacho anaonyesha ambacho tayari kishatafutwa. Sasa sio kitu cha kuweza kumsifia Chama kwa sasa hivi, na sio Chama yule. Chama sasa hivi ni Chiba Chama.
Wanasema no Aucho no problem.
Kwa sababu ya kushinda leo? Hapana, sio kweli. Aucho bado atakuwa mwamba. Atakuwa mwamba. Na kama Aucho angekuwepo leo, Yanga asingekuwa anaelemewa vile. Sababu leo ukiangalia kabisa uwanja umeinama. Yeah.
No Baka no problem.
Tatizo lao hilo ndio hilo, kujisifia kabla, na mpira unahitaji hivi. Mimi nina imani Baka ana muhimu wake, Aucho ana muhimu wake, lakini pia bado Yanga haijakaa sawa. Hata kama leo imeshinda, haiko sawa Yanga.
Haiko sawa.
Haiko sawa. Nenda tu kahoji washabiki wa Yanga utaona atakwambia. Hawajalikulizika hali ile.
Unadhani Mgunda amefeli wapi leo?
Mgunda ameingia na tempa ile ya kuanzisha wachezaji ambao wa kimazoea, sio wachezaji wapambanaji. Sababu nikiangalia mtu kama nani yule mtoto wa nani yule nani wanamuita huyo ambaye amecheza wingi namba 7, amekosa goli la wazi kabisa. Goli ambayo ingemwandikia Mgunda kupata mapema ushindi. Kwa hiyo Kabunda yule ameenda kuitoa nje, ameipaisha juu. Amemng'ang'ania Kabunda sana. Kwa hiyo Mgunda amefeli pale kwenda kuanzisha wachezaji wa kimazoea, sio wachezaji wa kazi kazi. Sababu kuna wachezaji wengine bado wanaishi kimazoea. Kwa hiyo Mgunda ndio kilichomfelisha hicho. Angeenda na wachezaji ambao wanaonyesha uwezo kwenye mazoezi na sio wa mazoea, angeweza kushinda game. Yeah.
Mchezo uliopita Young Africans alipoteza dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa leo amepata ushindi. Unaiona Young Africans ikipenya hatua ya makundi na kuingia robo finali.
Kusema ukweli, mimi kama Jabiri, mwenyekiti wa kudumu hapa Karume, ambao niko katika tawi bora sasa hivi la Karume Unstoppable namba 1. Mimi nasema kama Yanga ataingia robo, basi mimi najiuzuru cheo changu. Na kuhakikishia hiyo, yatunze haya kaa nayo. Yanga aingie robo finali hata wazikili na nini.
Licha ya Ramo kutua na performance ya leo unakataa
Yaani nakataa kabisa kwa sababu haina mpira unaocheza Yanga na kukimbizana kama mang'ombe. Sio mpira wa performance, sio mpira wa mbinu, sio mpira wa lenki ambao tunatakiwa ichezwe ndani ya klabu bingwa. Klabu bingwa brother sio mchezo mchezo. Na katika timu ambayo itapigwa nje ndani na timu nyingineyo, basi ni Yanga Afrika. Wasio katarajia. Na mimi nakuhakikishia kabisa Yanga anapigwa nje ndani. Na huyu Mazembe anaweza kumpiga Yanga nje ndani. Yeah. Kwa sababu yani namuona. Na nishaweka naziri hiyo, nishawaambia kabisa kwamba Yanga kama ataingia robo, mimi najiuzuru cheo changu, waje tu hapa maeneo ya Karume au niwaongezee na ahadi nyingine. Naweza nikasema naweza nikanunulia kahawa akija. Yaani Yanga ikiingia robo, walete washabiki wa Yanga wa Karume wote, nanunulia hata kahawa moja moja.
wote
Ya, kwa sababu sioni.
na watakufuata.
Ya, waje tu kwa sababu uwezo wa kununua kahawa nao. Wakija kama Yanga itaingia robo, na hapa kahawa moja moja, wana enjoy. Lakini nina imani na Yanga, siwezi kuwaona wakiingia robo finali. Ya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.